Nilishafanyia makeke mapepe, malipo yakawa makuzi kwa kuchukuliwa mke bwana. Nikamwaga pesa zote kote, yakanifanya mpuzi. Acha adabu nishike jamani. It's Baraka the Prince and right now I'm in Green City already. Na nipo tayari kwa sababu ya Mzumbe University tomorrow, so tukutane kesho Mzumbe University.
Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja.
Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndilo jina ambalo nalitumia. Kicha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika kurasa hizo hapo za mitandao ya kijamii. E bana, kicha msingi zaidi na zaidi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa kama unavyojionea. Usite kukibonyeza kitufe hicho hapo, mara baada hapo itakuja kengele nayo unaibonyeza mara moja. Mpenzi mtazamaji wa Zaleo TV na Slimvevo, leo tuko live na tutakuwa na Baraka the Prince, tutapiga naye story nyingi sana. Kicha msingi ni kwamba usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kudropisha comment yako, kufunguka na kusema ama kutoa dukuduku lako lolote, kumuuliza Baraka kitu chochote, na sisi tutaruka nacho live ama tutakuwa tumekufungulia kile kitu ambacho unakitaka kukisikia.
Action.
Bana, this is Slimvevo, tuko live and direct na Baraka the Prince. Of course, kama tunavyofahamu Baraka ni mkali wa Bongo Flava of course, na tutapiga naye story nyingi sana na tutazungumza naye vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba stay tuned, don't go nowhere, au sio bana? Baraka, inakuwaje kwanza mzee?
I don't know man, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh sana. Unajisikiaje uko Mbeya?
Mimi napenda sana Mbeya bro. Yaani katika miji yangu mimi mpendwa na miji ambayo mimi nakujaga unajua Mbeya kula bata tu sometimes, sio kwa ajili ya show, kwa ajili ya kazi. Sasa nikapiga zangu mitoni nikasema bana bata langu leo ni Mbeya. Nakata zangu flight, kazangu siku mbili tatu then narudi town. Kwa hiyo Mbeya imeshakuwa kama nyumbani kwetu. Kutokana nimeshatengeneza watu wengi huko, ukija kuna feel kama family na future yangu mimi nilikuja kuishi Mbeya kwa sababu mimi future yangu kuwa mkulima. Yeah, mpaka sasa hivi hapa nishanunua baadhi ya mashamba. Kwa hiyo ni in future pia hapa nitakuwa na nyumba yangu nitakaa hapa. So ndio maana hata nikiitwa kwenye michongo yote Mbeya, hata kama kuna show gani nitaicancel. Nije Mbeya na napapenda sana.
Kwa hiyo sio mara yako ya kwanza kuwa Mbeya.
Hii ni kama nitakata mara ya 7 hivi ya 8. Yeah.
Juzi kati hivi nilikuwa nakucheki sana IG of course, nikakuona kuna clip of course ni kama freestyle uko na Izo.
Yeah.
Sijajua kama umewasiliana na Izo umemwambia uko Mbeya.
Hizo sikumcheki. Sikumwambia kama niko hapa lakini atajua. So unajua ndo mwenyeji wake, so lazima unavyoingia kwenye mkoa wa mtu mwambie niko kwako bana, ili kuwe kuna usalama, au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo atajua tu pia hizo, unajua ni brother yangu, tunafanya kazi nyingi. Tuna nyimbo tumeshirikiana, kuna nyimbo zake karibia mbili kanishirikisha, kuna nyimbo yangu nimemshirikisha. Kwa hiyo ni bro ambao pia bond yetu iko sawa.
Bana Baraka tumepiga story nyingi sana of course, na tumeweza kuzungumza vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
2019 ni mwaka fulani hivi ambao Baraka watu hawajamsikia sana.
Ni kweli kwa sababu unajua bro, sometimes mtu unatokea pia kujipa time ya naimba sana, lakini hii ni kichwa kinatumika. Unajua kichwa kinatumika, kichwa sometimes inataka mapumziko. Na si unajua kazi yetu inakuwa ina likizo hii. All the time uko kazini unatakiwa ufanye, hainaga likizo, labda mimi ni mwajiriwa au nini. So ni kazi ya kujiajiri. Kwa hiyo huu mwaka niliamua ni relax. Vitu vilikuwa vinaongelewa vingi, mambo kibao. Kwa hiyo nikaona kidogo kwanza ni relax, ndio maana nilihama mpaka nchi nikakaa Egypt, nikakaa Nairobi pia muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kwa sababu pia nilikuwa nataka kurefresh pia na kujipanga kutengeneza kazi ambazo zitakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ukisema kila siku na rekodi, kila siku natoa nyimbo, utajikuta sasa unaimba vitu ambavyo tena havieleweki, utakosa idea za kuimba. Sababu unajikuta kila siku unaimba tu, huwezi kuwa na kichwa hicho, au sivyo?
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najipanga, lakini 2020 utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwangu na najua utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa wapenzi wa muziki wangu.
Baraka, tunafahamu kwamba msanii, kazi ya msanii ni kuimba of course, ndo watu wamezoea mjini, msanii anaishi kwa kupitia muziki, shows nini.
Yeah.
Wewe umeweza kumanage vipi? Kwa sababu mimi ninavyokuona hapa mzee, da, so fresh yani so poa.
Unajua si watu wengi sana tumekariri kwamba maisha ni sehemu moja, maana hii ndio career yangu, Basi maisha yangu kutegemea tu. Kuna maisha mengine pia. Ndio maana ninakwambia kwamba nikaa kimya, kuna mambo mengine pia ya kifamilia unafanya, kuna kazi pia zingine ambazo hata wewe muziki ukibounce basi kuna mambo mengine maisha yako yanakuwa yanaendelea, au sio? Kwa hiyo mimi pia ni mtu ambaye tuseme ni mwekezaji wa vitu vidogo vidogo, mwekezaji wa biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo najipanga tu hivyo, unachopata kidogo unakihifadhi, au sio? Unatenga budget, unawekeza hicho kidogo, kinakuwa, maisha yanakuwa yanaendelea. Hata kama umekosa show, hata kama hujapata hit song, watu wanaona jamaa bwana lina deni tu. Yeah, kwa sababu ndio life, sio tu kwenye muziki, kwa mtu yoyote. Maisha huwezi kutegemea kazi moja. Hata kama umeajiriwa, usitegemee tu ni kuajiriwa, ukifukuzwa. Umefukuzwa kazini. Kama umeajiriwa lakini pia jiajiri. Wekeza. Mshahara wako 300,000, 100,000 kula, 200,000 weka benki. Hivyo hivyo mpaka inafika hela ambayo unaweza kuinvest hata kwa kibanda kaduka. Ambako huwezi kukosa kupa 20,000, 30,000, 40,000 ya familia kula, mafuta ya gari, au sio? Yeah, kwa hiyo hatuwezi kusema tunategemea kazi moja tu.
Naomba tustiki hapo kwenye kazi moja na kujiajiri. Of course, Baraka, kabla hujatoka kuna wasanii ambao ulikuwa unawafuatilia sana kipindi cha nyuma.
Yeah.
Na hiyo iko wazi kwamba wasanii wa kipindi cha nyuma wachache sana ndio waliofanikiwa. Hapa tunaweza tukamzungumzia labda Professor J, msanii ambaye kifupi naye kafanikiwa, ameanzia long time akina AY. Ila kuna wasanii ambao tuseme juzi kati pia kuna moja kati ya interview mlimzungumzia watu ambao kifupi ukiangalia, yani kama unasema wakati unakutana naye sasa hivi wewe hakuwahi kuwa mwanamuziki. Yani unachukuliaje hicho kitu? Unamshauri nini yule mtu?
Nani Dubai? Bado muda anao, kwa sababu unajua bro, mimi ninachofahamu kwenye maisha, ukiwa hai time bado ni kubwa. Na Mungu anakupa afya, kwa sababu Mungu anakupa afya bora na still bado upo hai. Hakuna mtu aliye hai aliyofeli. Mimi naona ku give up ni upumbavu. Kwa sababu mtu unapo give up na kati wewe mwenyewe umeshamkosea mambo mengi sana Mungu. Kwa nini aku give up kukupa hiyo pumzi? So Mungu anakupa uhai pia ana maana yake. Yeah, ukianguka unaamka. Kwa sababu sio kuanguka sio kilema kwamba baba umekatwa miguu kwamba hutotembea tena hutafanya kazi. No. Unaanguka, unaamka, unajipanga, unafanya mishemishe zingine na life so music tu bro. Dudu Baya analalamika kwa sababu yeye yani anawaza kwamba maisha ni muziki. Tuna kipindi anafanya vizuri, alijua maisha ni muziki. Ndio maana unaona watu kama kina Ewaya hawezi kukaa kwenye media tu, wanahangaika na watoto wadogo ambao wamewakuta kwenye industry ni wakubwa. Watangazaji wengi ambao unakuta Dudu Baya leo anaongea kwamba wamembania ni vijana ambao anaitwa hapo shuleni, wanatamani hata kumuona Dudu Baya. Then leo unakuja wote unamlalamikia wewe mtu ambaye hata alikuwaga shuleni huko sometimes anatamani hata yani hata kukaa na wewe tu. Yaani uone kama una disrespect kwanza, unashusha heshima yako. Na mimi sidhani kama ni bora kutangaza matatizo yako kwenye jamii kwa sababu hakuna anaweza kukusaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku ujue Dudu Baya unaposhusha brand yako, unashusha brand yangu pia. Sasa mimi pia ni artist. Wewe unadhani kama Dudu Baya aliiti vile anadai leo hana hela, sijui mambo gani, si alibaniwa, watu wamemnyonya. Nani ataamini Baraka ana hela? Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni asikate tamaa. Kwa sababu yupo hai, Mungu bado anampenda na bado Mungu ana makusudio na yeye. Kwa hiyo Dudu Baya ajipange tu upya, apange mipango yake vizuri, aweke plani zake vizuri, atafute nyimbo nzuri kwa sababu hajawahi kuwa msanii mzuri. So anataka tafuta hata watu wakamwandikia nyimbo kali. Ukiwa na kazi nzuri bro, mbona watu wanaelewa tu. Lakini sio kulalamikia kila siku watu walikubania, watu wanabania, watu wanaharibu industry. Wanasema industry inaharibiwa wakati industry yetu sasa hivi iko mbele. Katika East Africa si tuko mbele kuliko nchi yote. Au sasa unajua kusema sanaa yetu imefelishwa au inafeli. Ukifeli ni wewe, sio sanaa. Au sio? Na ukiwafanya pia watu tegemezi sana, ndio tatizo hilo. Kwa nini unamtegemea mwanadamu mwenzako akuokoe Dudu Baya? Yaani wewe unategemeaje media ikuokoe? Na wakati yeye mwenyewe anafanya pale maisha yake. Media wale wafanya biashara.
Wakiona wewe sio biashara yao, wanachukua biashara. So unamlaumu vipi mfanya biashara yani kwenye biashara yake? Eti bana, yani unampangiaje mtu utaratibu kwenye biashara yake? Wewe unajua redio hizo zimewekewa shilingi ngapi bro? Kwani wewe ulivyokuwa unaimba ulitegemea kwamba sio lazima kupigwa redioni? Hii hata kwa sababu watu, mimi sidhani kwamba watu wote wanasikiza redio, watu wengine wako maofisini, hawana teo time, lakini usiku amekaa zake geto kwake, ni anaangalia YouTube, ana search Baraka the Prince, ana search sijui nani, ana search nani. Sio lazima media, sio lazima radio, sio lazima television. Sasa wewe mwenyewe tu ukatumia YouTube yako, ukatumia Instagram yako kama chombo chako cha habari na still ukacommunicate na mafans wako. So why unalalamikia media all the time yani? For what do you buy? Change. Yeah.
Bana, kwa maana hiyo kwamba Mungu anaweza kukupa jaribu, lakini jaribu ambalo unaweza ukalihandle, hawezi kukupa jaribu.
Bro, hakuna jaribu ambalo huwezi kuliendo mwanangu. Ndio maana inaitwa jaribu. Bro, jaribu ambalo huwezi kuliendo ni kifo tu. Kifo tu ndio huwezi kukimudu.
Mimi naomba tufungie mada Dudubaya, unamalizia vipi?
Yeah. Mimi namwambia ajipange tu vizuri, asikae anaongeongea watu. Sababu mwisho siku hawezi kumsaidia tu. Watu wanazidi kumuona stupid, watu wengine watampuzia kwa sababu yeye all the time mtu akulalamika. Harakati gani ya hivyo? Harakati kutukana watu, hakuna harakati ya hivyo. Harakati kuharibu CV za watu, no harakati ya hivyo. Hiyo sio harakati. Mimi sijawahi kuona harakati ya hivyo. Mwanaharakati anapokuwa na harakati zake basi anakuwa na strategy ambayo hata adui yako basi anaona jamaa kanipiga, lakini unanipiga, lakini mimi naona mwenyewe umenipiga kwa chuki zako na kupuzia, hujaniua hapo. Au sio? Hakuna harakati za hivyo. Hiyo harakati anayoifanya Dudubaya ni harakati shoga. Sio harakati. Yeah, kwa hiyo achane na hizo harakati za kimiayusho. Huwezi ukakomboa game kama unasema unataka kukomboa game. Kuna harakati ya hivyo.
Baraka, umezungumzia kitu kimoja cha msingi sana.
Yeah.
Naweza nikasema mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwishoni kilitrendi sana kuhusiana na issue ya msanii kutoka kwenye lebo yake ambayo imemtoa kimuziki na kwenda kujitegemea, na watu wakasema kwamba amekuwa na kiburi. Na of course jamaa alipata shavu kwenye media nyingine na lebo aliyotoka ina media. Nadhani ushanielewa kitu ambacho nakizungumzia. Sasa kuna matabaka hapo kwamba watu wanasema media zina matabaka, na hichi kitu ushakizungumza sana, lakini wewe unaonaje kwamba kutokuwa na matabaka, yani kuwa na matabaka kwamba media hii hapa ina watu wake, media hii ina watu wake. Hilo swala unalizungumziaje kwa msanii? Lina affect vipi muziki, yani industry ya muziki ina affect vipi?
Inaua game. Kwanza wasanii ndio wapumbavu. Kwanza tusilalamikie media. Msanii yeyote unayekubali kuwa na matabaka ya media ni mpumbavu. Kwa sababu msanii combination yake kubwa ni media. Ndio zile combination ambazo zote zinaweza kumatch. Sasa wewe leo unapokuwa eti media hii unaibagua, eti media ile ndio unafanya nayo. Hiyo kwanza ndio imefanya game yetu leo imekuwa na misukosuko mingi. Bro, Tanzania na watu wengi sana. Au sio? Mvutano between ya media na media, vyombo vya habari kwa vyombo vya habari, hiyo nadhani pia imechangia sana hata game yetu kushake. Na kwa sababu imekuwa sasa kila msanii ana upande wake. Sasa sisi tunakuwaga na upande, mwisho wa siku ndo kina Dudubaya hivyo wanakuja kusema ona wamembwaga. Man, mimi sijawahi kuwa na upande wote wa radio. Sijawahi kuwa mtu wa media yoyote. Mimi nafanya kazi na media yoyote. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote yule ambaye tuta agree, yani kwamba bana tunafanya kazi. Hii mimi sina eti kwamba eti mimi ni wa Clouds, eti mimi ni wa Wasafi. Mimi ni wa EFM, mimi ni wa Star FM. Mimi sijawahi kuwa msanii wa hivyo. Lakini sasa watu wanaweza kukudefine na wanakujudge kutokana na wao tu wanavyoongea, kutokana na watu wanaoongea, kutokana na mtizamo wao ambao ni finyu. Lakini mimi I know game yangu ninavyorun, yani sijawahi kuwa na media na niliukataa media na nilikataa timu. Na ndio maana na mimi naonekanaga mieyusho kwa sababu sitakagi hayo mambo ya kushirikiana kwenye upumbavu. Unapokuja kusema kwamba eti leo wewe unafanya kazi Wasafi, unakataa kwenda kufanya kazi Clouds, au unafanya kazi Clouds unakataa kwenda kufanya kazi Wasafi, ni upumbavu.
Clouds ina impact yake kwenye career yako, Wasafi wana impact yao, TV wana impact yao, radio wana, kila media. Slimvevo wana impact yake. Otherwise basi ingekuwa bana tunabagua hata kufanya interviews, lakini wewe mwenyewe hapa bro una nini interview, una watu wako. So kila mtu ana watu wake. Na sisi media inatu communicate na mafans. Mafans wanasikiliza media. So ukisema wewe unapiga media moja au unakaa na media fulani hazikupigi, means mafans wa Wasafi au mafans wa Clouds unawakosa. Ambona sisi tunatakiwa kutangaza career yetu, tunatakiwa kutangaza kazi zetu, kwa sababu ndio kazi yetu na sisi tumejiajiri bro. Tunapitia katika wakati mgumu sana sometimes. Tunatumia akili nyingi na nguvu kubwa. So unapokuja kufeli kwa sababu ya upumbavu tu, ulimbukeni, mkumbo, ili mradi tu uonekane wewe mtu, man, to change artist jamani. Otherwise hatutaiokoa hii game, tutazidi kufa tu. Mambo ya matabaka, team team, radio kwa radio, sijui msanii eti ana team, eti team Baraka. Mimi sitaki hayo mambo kwanza, mimi nakataa. Mimi walikuepuka watu washaanza kujiita team Baraka, nikavunja magrupu yote na sitaki hivi vitu mimi. Mimi sitaki ya mambo ya team team. Mimi sina timu ya mpira mimi. Team Simba na Yanga, Arsenal, Manchester, hizo ndo timu. Mimi ni solo sasa nakuja na timu. No, mimi sitaki timu. Mimi nataka shabiki yoyote awe shabiki yangu. Shabiki wa sijui Mario awe shabiki yangu. Au sio? Shabiki wa Darasa awe shabiki yangu. Shabiki wa Mo Music awe shabiki yangu. Sio shabiki wa Phobia awe shabiki yangu. Sio kuja kuniambia eti team Baraka, team Phobia. Team sijui nani. Hiyo inaua game. Kwanza tunawa confuse hata mafans wetu, na ndio maana sometimes unakuta shabiki yani anachukia tu msanii for no reason. Unaona huyu shabiki kichani. Yani for no reason tu bro, mtu anakuja na kumind, yani hamna sababu, kwa sababu yeye shabiki wa msanii fulani. Upumbavu, na hiyo ndio imefanya game yetu ina shake. Leo unakuta eti ni Diamond tu na Alikiba. Kwa kazi gani kwanza kwa mfano? Yaani unataka kuniambia Diamond tu ndo anafanya kazi nzuri? Eti tangu hiyo miaka 10 yote Diamond tu ndo ana play part poa kwenye industry. Utimu umefanya matabaka, leo tunashindwa kutengeneza hata wasanii wakubwa wengine. Yaani utimu eti team Kiba, sio team Mondi, sio upumbavu haina. Mimi sipendi kabisa hivyo vitu. Niliwaambia mashabiki zangu nyie, kama unapenda muziki wangu penda muziki wangu. Mambo kuleta eti team Baraka, mimi we team Baraka. Kama team Baraka nitafungua timu ya football nikiwa na hela, wanaotaka timu ya hapa team basi shangilieni hiyo timu. So kuniambia ni timu man. Hiyo ndio inafanya game yetu iwe ngumu. Na mafans hao, mafans wetu ndio wanatakiwa kwanza wabadilike. Wasiishi kwa ushamba wa kuwashabikia shabikia wasanii ma stupid. Sababu mashabiki wetu nao sometimes wanakuaga wana ulimbukeni fulani yani. Yaani mtu anafuata mkumbo, wanaishi kwa upepo. Kuishi kwa upepo ndio imefanya game yetu ni mbaya mpaka leo. Mashabiki hawa hawa ndio wanachangia kuua hii game. Hawa hawa mashabiki ndio wanachangia wasanii leo tunaonekana wote hatuna thamani. Kwa sababu atapambania tu thamani ya Diamond. Atapambania tu thamani ya Alikiba. Atapambania tu thamani labda ya Vanessa. Ambao mwisho wa siku anasema kama kuna Mario huko anakuja pia anahitaji taa, kwa sababu game yetu inataka kuwa na masuperstar wengi. Hata kuwa Diamond tu kila siku jamani. Yaani Diamond mwenyewe anatakiwa awe proud basi aone kuna vijana basi wamekuwa kwenye nchi yake. Wewe ni Nigeria bro, ukianza kuongelea na international Nigeria hauamalizi unajua. Kuna mpaka wako Marekani huko wengine artist wakubwa bro. Sisi leo tutajivunia nani sasa? Diamond kila siku. Stupid, ni upumbavu. Siwezi unga mkono hicho kitu. Kama mtu ambaye napenda career yangu, mtu ambaye napenda kuona nchi yangu, sanaa ya nchi yangu inakuwa, tunaingia kwenye competition worldwide, Africa. Siwezi kuruhusu hicho kitu na siwezi kuja kukiunga mkono, nichukiwe na mtu yoyote, aniponde mtu yoyote, anikatae mtu yoyote, au sio? Ni sawa, I'm ready kutengwa hata na dunia nzima, lakini nitasema ukweli.
Hawa ambao ndo wamepewa kipaumbele leo na run hii game, ndo wanafanya game yetu ni mbovu, industry yetu inakuwa ya kipumbavu, wasanii wanashindwa kuwa wakubwa, wasanii wanakuwa wakati tu.